Vipi mkuu? Hapo vipi?
Au tuendelee?
Ngoja. Kimewalamba. Kimewalamba. Hang. Sale sale maua asiyejua kuchagua kabila lake. Wanasema hivi nyinyi mnanichukulia baridi eh? Mnanichukulia poa poa. Ukitaka kumua Mwanji lazima uwe na di mbili. Sio kirahisi rahisi. Mmependeza we. Umekaa kama ndumila kuwili, kama magurugudu.
Hivi mkuu, unafurahia sana sisi kukaa tunakimbizana namna hiyo ovyo ovyo, si ndio? Eh? Umetutoa kule, unatuambia twendeni tukapate dawa kwa mganga ambaye wewe unamwamini. Cha ajabu tunakutana na moto wa Mwanji. Hivi unataka kutuona siku moja sisi tunakufa ndio ufurahi? Eh?
Mkuu, mimi si nijaribu kukuuliza kwamba yule mganga unamwamini, ukasema unamwamini. Haya, ona sasa. Hiki ni nini?
Jamani, huu sio muda wa kulaumiana. Mimi mwenyewe sikujua kabisa kwamba tutakutana na Mwanji. Nilijua moja kwa moja tunakutana na yule mganga. Na mbaya zaidi mimi nikajiamini kwamba niache dawa yangu ya utambuzi, nikiamini ya kwamba tunaenda kuongezewa nguvu. Lakini cha ajabu mimi mwenyewe nashangaa kilichotukuta. Na kingine zaidi, turudi tukajipange upya. Mtaalamu Kalunde, kama tulivyoelewana baada ya siku 3 tuje, ni kweli sisi tulitekeleza. Lakini sasa cha ajabu tulikutana na wewe ukawa umetupa sharti moja la kwamba tukaoge matope ili mizimu ya Mwanji isije ikatuona. Lakini cha ajabu tumeteremka mtoni kwenda kuoga matope, ghafla ulibadilika na kuwa Mwanji. Kwa hiyo pale pale tulitawanyika, kila mmoja akachukua njia yake. Lakini kingine, nimekuja tu kwa awamu nyingine, tuone tunafanyaje ili kunisaidia.
Ni kweli kama tulivyoelewana. Ilikuwa ni baada ya siku 3 tukutane. Lakini sikuwaona, na mizimu ilikuwa imenipa ridhaa ya kumua Mwanji. Cha kushangaa hamkuonekana. Na baada ya hapo dawa ziliharibika.
Ningeomba tu uweze kunisaidia kwa awamu nyingine, maana Mwanji kama hajauawa siwezi kufanikiwa kabisa mipango yangu.
Ukiacha kutekeleza masharti inagaili. Labda nitajaribu tena. Nikifanikiwa nitakutaarifu.
Kibangule, nadhani sasa utakuwa umeshaanza kunielewa maneno yangu niliyokuambia siku ile. Nilikwambia huyu mkuu mimi simuelewi elewi kabisa. Maana anatufanisha kazi ambazo hata hazieleweki, hazina maana. Unaona kwa mfano kama hiyo kazi aliyotupa, eh? Hiyo kazi unaiona ni kazi wewe? Kazi gani ya kwenda kulazana kwenye matope? Eh? Alafu huyo mganga mimi nilikuwa simwamini. Mganga gani wa hivyo? Kibangule, naomba usituke kwenye hili. Tunachezewa mchezo. Huyu mkuu anataka sisi atuue. Anataka amiliki kile kiumbe yeye peke yake. Usipostuka tutakufa.
Jobo, nimeshasema kila kitu ya kwamba sisi tuwe makini. Ona sasa, kinachoendelea ni usaliti. Na kama unakumbuka, mimi nilimuuliza ya kwamba Yule mganga unamwamini? Akasema ndio. Sasa kama mbwai iwe mbwai, mimi niko na silaha yangu. Akileta usaliti ni fyokola.
Stuka wewe. Sasa ule mpango wetu ambao nilikwambia tufanye mimi na wewe kutafuta kile kiumbe ubaki pale pale, ila tusionyeshe dalili za kumsaliti mkuu. Akituagiza kazi tunaenda, lakini akili kumkichwa. Sawa Kibangule?
Jikaze wifi.
Wifi, siwezi.
Wewe jikaze tu, tumekaribia kufika. Ni hapo tu mbele.
Nimechoka wifi, tupumzike kidogo.
Najua ila ni hapo tu. Twende. Twende wifi.
Jobo. Naona mpango niliofanya umeenda barabara. Na hapa naona Mwanji ameshindwa. Sasa ni mimi na wewe tuungane ili tuweze kufanikisha hili. Halafu kuna kitu kingine. Nakumbuka wewe kuniambia kuna madam alikuahidi ukiweza kupata kile kitoto kichanga ataweza kukupa donge nene. Vipi? Huo mpango unasemaje?
Kibangule, ondoa shaka kuhusu mimi. Alimradi tu kwa upande wangu, huo ni uaminifu tosha kabisa. Na kingine, kuhusu hili swala la huyu madam aliyeahidi donge nono atatupatia, mimi nitakupa pesa. Kwanza umenionyesha ushirikiano wa hali ya juu sana kuweza kumsaliti kiongozi na kuwa upande wangu. Kwa hiyo hata mimi sitokuangusha, naomba uniamini. Kibangule, Nadhani sasa tumeshafanikiwa kukipata hiki kiumbe cha huyu mama. Maskini wa Mungu, kimetuhangaisha muda mrefu sana. Nadhani leo itakuwa ni usiku wenye baraka sana kwetu. Ni usiku wenye nyota angavu kwetu. Sasa tunaenda kuwa matajiri Tanzania nzima, matajiri wa dunia nzima. Sisi ndo matajiri tunaojulikana kuanzia sasa hivi. Kama ulishawahi kusikia kwamba umelala maskini umeamka tajiri, ndo siku ya leo. Ni siku yenye neema, ni siku yenye mvuto kwa huyu mama. Mama, hakika umetuhangaisha muda mrefu na leo umenasa kwenye mtego. Sasa Kibangule, huyu tutampeleka kwa madamu na madamu atatupatia pesa. Lakini nilikuwa na swali kwako. Utakapopata hizo pesa kwako utazifanyia kazi gani?
Swali zuri sana Jobu. Kama unavyonijua mimi Kibangule ni mtu ambaye napenda kula kula, yani napenda kula vitu vitamu. Na kitu kingine, mimi napambana kwa nguvu zote. Nikiweza kuipata hiyo pesa, natafuta piskali ya kizungu naileta hapa Bongo ili niweze kuchanganya ladha, nione ni ipi tamu yenye udambu udamu.
Ni sahihi, lakini mimi najua vitu vyako sio hivyo. Vitu vyako ni vingine ambavyo navijua mimi, lakini siwezi kukwambia hapa, nitakwambia kwa baadaye kidogo. Kibangule, sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini, tega sikio lako hilo. Sawa? Usiwe na masikio makubwa alafu yawe mazito kusikia. Nisikilize hapa ninachokiongea. Mimi yule madam aliyeahidi donge nono la pesa namjua. Sawa? Ningeomba kitu kimoja. Niruhusu mimi nimpeleke huyu mama, nikamkabidhi, na yeye akinikabidhi pesa nitakuja nikupe Kibangule. Unaonaje hapo?
Unasemaje wewe? Yaani nimesema hivi, hapa hatoki mtu. Na kama ni mpango wa kutaka kunisaliti, yani hapa hauwezi. Na nimekwambia hivi, nimepambana kwa nguvu zote na nimeweza kukipata. Yani nimetumia dawa zangu na mpaka meregea hivi. Alafu kizembe unakuja kusema eti mchukue mpeleke. Umpeleke wapi?
We, koma wewe. Umemtafuta kwa nguvu za wapi? Wewe una uchawi gani wa kumweza huyu mama? Nilikwambia tushirikiane wote wawili. Mimi pia mchango wangu upo kwa huyu mama. Usinione hivi hivi. Mimi pia nina dawa. Sio peke yako una dawa.
Oh, sawa. Unataka kuwa na kiburi, si ndio? Yaani unataka kujenga kiburi kisa mimi nimetengeneza dili liko hapa, alafu unaanza kujitia kiburi. Sasa kama ni huyo madam atanikuta naye mimi hapa natamba naye
We, shut up. Hivi unafikiria yule madamu ni wa kunyenyua kirahisi rahisi eti madamu tumeshapata kiumbe twende tukakupeleke aje huku na pesa zako?
Sasa sikiliza. Yaani mimi hapa nina mashine yangu. Hii ni mashine gani? Ukinichokoza kidogo tu na kulamba.
No.
Sasa kaa kwa kutulia baba. Kaa kwa kutulia. Nitakufyeka ya
Eti mimi ni mashine gani? Mimi na mashine gani? Mashine gani? Fyatua sasa. Nifyatue kama unaweza. Au unataka mimi nikufyatue? Nikufyatue?
Asikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ngoja, ngoja.
Wewe tena? Kumbe ni wewe. Nyambavu wewe. Tunahangaika muda wote kubishana hapa, kumbe ni wewe. Twende wewe, tutakufa. Pumbavu.
Nipeleke, nipeleke kikulambe. Nipeleke, nipeleke kikukune. Nipeleke mi wangu. Nipeleke. Nipeleke kikulambe. Nilishawaambia beba hiki kiumbe itakuwa kwenu ngumu. Mnachokitafuta sana sana mnatafuta kifo. Hizi kazi nazo ngumu. Wenyewe wamelala wanakoroma. Ama mume wake anakoroma huyo. Haro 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 haro. Tazama ni chura. Haelewi chochote hapo alipo. Pua kubwa. Hizi kazi nazo hizi najitolea. Wenyewe wanalala. Ale kinachoendelea. Mungu naye anagawa mitihani. Ila hawa wachawi hawa. Hawa waganga wachawi. Kuna siku ndamkamata mmoja nimpeleke geto, nimuweke we, nimuweke we. Anaamka asubuhi, yupo geto kwangu.
Alafu ana nguo. Hapo ndo atajua kimemlamba. Kimemlamba lamba.